Tumefika Dar es Salaam salama, tumefanya mazoezi ya mwisho salama. Sisi kama Mbeya Kwanza, target kubwa kesho ni kutafuta alama tatu dhidi ya Azam, kwa sababu nafasi tuliyokuwa nayo sio sehemu salama. Kwa hiyo naamini pointi zetu za kesho lazima sisi tuchukue, tupate pointi tatu kutoka hapa tulipo. Tunaheshimu Azam, ni timu kubwa ya muda mrefu kwenye ligi, lakini mpira haupo kama hivyo. Hii ni ligi, mtu anafungwa kokote pale. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi kama Mbeya Kwanza yametimia kesho kumfunga Azam kwenye uwanja wa Chamazi. Lazima tupate pointi tatu ili tutoke pale tulipo. Bila ya sivyo sisi najua tutakuwa kwenye mazingira magumu.
Yes, upande wenu walimu na maafisa wote wa benchi la ufundi, na dili vipi na saikolojia ya wachezaji kuelekea mechi za mwisho na timu ikiwa kwenye nafasi ya chini?
Cha msingi ni kuongea na wachezaji, tumekaa nao chini, tumeelekeza na wenyewe wanajua hali halisi ya ligi jinsi ilivyo, wameona mechi zilivyo. Kwa cha msingi tumewajenga kisaikolojia, tumeelekeza mwenendo wa kucheza ligi. Kwa hiyo tunaamini huko tulipotoka huko kote tushakosea. Sasa zishasalia mechi nne. Mechi nne tunajikwamua vipi tupate pointi tatu. Cha msingi ni kuzingatia maelekezo na kwenda kutekeleza yale ambayo tutakayowafundisha sisi ili tuweze kupata alama tatu.
Kikosi kimekamilika ama kuna wachezaji wote ambao mtawakosa?
Hatuna mchezaji ambaye tutamkosa. Sisi wote hakuna majeruhi hata mmoja.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Mbeya Kwanza walioko kule Mbeya pamoja na mkoani Ruvuma ambako sasa ndio mnautumia ule uwanja wa Majimaji kama uwanja wa nyumbani. Waeleze kuelekea mchezo wa kesho na michezo iliyosalia, jambo ambalo nadhani wakilisikia basi itakuwa faraja kwao.
Kwanza wao wenyewe wana imani na timu yao, kwamba wana imani na timu yao, na wakati tunaondoka wametuaga kwamba nendeni mkafanye kazi tuagiza wananchi. Kwa hiyo wanategemea kutoka kwetu sisi kesho ni furaha, na hii furaha sisi kesho tunawapa. Sisi kesho tunamfunga Azam pale pale Chamazi, kwa sababu ni mpekesho anafungwa pale pale nyumbani kwake.
Coach, umesema ni lazima, nikinukuu ulichozungumza, ni lazima kupata matokeo mbele ya Azam FC. Nadhani kuna urahisi kiasi gani kupata matokeo dhidi ya timu ambayo na yenyewe inatamani kufanya vizuri ili iwakilishe nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho?
Kwa sababu tumejiandaa vizuri, maandalizi yetu sisi ndio yasababisha sisi tukachukua alama tatu. Kwa hiyo hapa maandalizi yetu sisi ndio atakayetupa alama tatu ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kumfunga Azam pale pale nyumbani kwake.
Mnaenda kupambana na Azam ambao wanatamani wafike katika nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Unahisi utakuwa mchezo wa aina gani kwenu na Azam FC ikiwa mchezo wa kwanza mlifungwa goli 1-0 Mbeya?
Ni kweli mechi itakuwa ni ngumu, lakini ugumu wa mechi ni sisi wenyewe tutaipa ugumu wa mechi na urahisi wa mechi tutaipa sisi wenyewe. Lakini toka mwanzo nimeongea, maandalizi yetu sisi tuliojiandaa dhidi ya Azam ndio atakaye kwenda kutupa pointi tatu hapo kesho. Hakuna kingine zaidi ya maandalizi. Sisi tuko kwenye hali ambayo sio nzuri, kila mtu anajua na ligi ilivyokuwa ngumu, lakini naamini naye Azam anatafuta nafasi ya kucheza top 4. Sisi tunajinusuru kushuka daraja, lakini sisi kama sisi tumekaa chini, tumejiandaa maandalizi mazuri ili tupate pointi tatu. Mechi za Simba na Yanga tumecheza zile zishapita. Kwa hiyo hii tuishachana. Kwa hiyo tuna focus mechi inayokuja mbele yangu. Kwa hiyo tuangalie Simba na Yanga itufunga ngapi, hiyo tushaliacha. Sisi tunaangalia tunakwenda kumkabili vipi Azam ambaye yuko mbele yetu. Kwa hiyo haijalishi nyasi ya bandia ni nyasi ya kawaida, sisi kesho tunaenda kuchukua pointi tatu pale pale Azam.
Asante coach.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo kama alivyosema mwalimu, kila kitu kimekamilika. Sisi kama wachezaji tumekaa, tumezungumza kile ambalo linatakiwa lizungumzwe na kila mtu anafahamu nafasi ambayo tulioko. Tumeshakubaliana nini tukafanye kesho ili kupata pointi tatu, tuweze kusogea juu kidogo kuendelea kwenye ushindani wa kutoka chini. Naamini inshallah kila kitu kitakuwa sawa kesho.
Sawa, Mohamed Kapeta huyo nahodha wa Mbeya Kwanza anasema kwa kudra zake Mwenyezi Mungu kesho kila kitu kitakuwa sawa. Maswali kwake. Nakaribisha maswali kwa captain.
Captain, mechi 8 kadi nyekundu 2. Kutokana na nafasi ambayo mliokuwa chini, mnatumia nguvu sana ili kuweza kupata matokeo na mnakutana na timu ambayo ina utulivu, ndio maana mnapoteza sana mchezo na kupewa kadi nyekundu. Au hii ni aina ya falsafa ambayo mnaingia nayo kuweza kupambana kupata alama tatu muhimu?
Ukizungumzia kuhusu kupata kadi nyekundu, mtu yote anaweza kupata kadi nyekundu kwa mchezo wote ule. Kwa sababu hauwezi kuzungumzia rafu ambayo mtu anafanya ama mtu anapata kadi kwa aina gani. Kwa hiyo tukisema tuzungumzie kadi nyekundu itakuwa uongo. Cha muhimu ni sisi ni kesho kama wachezaji tunaingia kwa nguvu kutafuta pointi tatu.
Asante, karibu.
Kama wachezaji mmejipangaje kushusha pressure, kwa sababu nafahamu kwamba nyinyi mko kwenye nafasi ya chini kabisa, naambia na nini ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kumudu sasa mchezo wa kesho ambao Azam naye pia wanahitaji matokeo katika mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tunawaheshimu Azam na tunafahamu tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Na kama walimu technical bench wao walivyosema wamemaliza kila kitu. Kwa sisi kama wachezaji tunaingia kupambana kutafuta pointi tatu iweze kutunusuru kusogea juu kidogo.
Swali la tatu kwa captain.
Nahodha, kauli ya kocha ni uwepo wa ulazima kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kauli hii inawapa nguvu kiasi gani kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnaingia katika mchezo huu mkiwa mnaingia nayo kwa ajili ya kupambana, kuridhisha ama kufanya kile ambacho walimu wanakihitaji?
Sisi kama timu ndio mipango ambayo tuliojiwekea kwenda kutafuta alama tatu kwenye mchezo wa kesho. Inshallah hamna kinachoshindikana chini ya jua.
Kapeta, wakati wako sasa wa kuzungumza na mashabiki wa Mbeya Kwanza.
Kitu kikubwa ambacho napenda kuwaaminisha mashabiki wa Mbeya Kwanza, sisi ndio wapambanaji wao na bado tunaendelea kupambana. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Lengo letu kama timu ni kuinusuru timu kubaki ligi kuu.